Leo kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Azam tunaona akiwa na tabasamu la kutosha. Kwanza matokeo ya ushindi umeyapokeaje siku ya leo?
Nikiwa mkweli kabisa nimepokea kwa furaha kubwa sana kwa sababu sio ushindi tu na burudani pia unaipata ukija Yanga kuiangalia. Yaani kama Yanga icheze weekend sasa kama la Jumatatu tu.
Ila umeonekana ukisapoti sana timu ya Young Africans, na kwa sasa hivi mlipofikia, unadhani matokeo ya usajili sasa ndo mnaanza kula matunda?
Yes, unajua siku zote mpira ni investment, mpira ni uwekezaji. Hakuna kusubiri sijui timu kwamba eti wazoeana, hapana. Mpira kuchukua tu top player lazima utapata matokeo. Ukiwa na wachezaji bora katika kikosi lazima upate matokeo mazuri tu. Kwa haya ndio matunda, na kimsingi kabisa nimshukuru sana GSM, Ghalib Said Mohamed pamoja na Engineer Hersi. Ni watu ambao wamepigana sana Yanga mpaka tumefika hapa. Sasa hivi tunakula raha tu. Mimi mpaka nawiri wananiambia kwamba sizeeki kwa sababu ya Yanga, hizi ni raha shehe.
Lakini GSM wanaonekana kuwekeza pesa nyingi sana kwa Young Africans. Itakuwaje kama na msimu huu mtashindwa tena kumtoa kimasomaso?
Haiwezekani, lazima tuchukue ndoo mwaka huu. Lazima.
Lakini kwa miaka yote, misimu yote mmekuwa mkijimwambafai hivi.
Tangu GSM ameingia katika Yanga, maana ni msimu wake wa pili. Msimu wa kwanza amekosa kombe, msimu huu tunachukua kombe. Kwa timu naiona shehe, kuna Bangala, kuna Aucho, Harid Haucho, kuna Faisal sasa mtoto unamwona kaingia pale, mtoto mdogo sana yetu Faridi Musa karudi katika kiwango chake bora. Kwa hiyo kimsingi ninachokisema ni hivi, ni kwamba Yanga hii sasa hivi tuwe na raha tu. Tujeni uwanjani, tujae kwa wingi sana. Basi.
Na ni mchezaji gani wa Young Africans ambaye anakukosha zaidi kwenye kikosi?
Mimi kiukweli ni wote, lakini napenda pale katikati Bangala na Aucho na Faisal. Hao hao.
Na unadhani nguvu ambayo imekuja kuongezwa na msemaji wenu mpya kidogo inaita chachu kwenye ushindi mnaopata?
Kubwa sana, kubwa sana. Unajua Haji ni gifted. Unajua tunazungumza yote lakini Haji ni gifted. Unajua kuna mtu Mungu tukamuumba hawa hivyo. Kwa hiyo Haji ni mtu ambaye akiwa katika timu anakuwa na power ya kuweza kuzungumza kitu watu wakasikia. Kwa hiyo Haji ni mtu mkubwa sana katika mpira huu wa nchi hii. Labda tu kama watu hawajui, lakini najua sisi wa Afrika mpaka mtu afe ndo namsifia, lakini Haji ni mtu mkubwa sana katika mpira wa nchi wa Tanzania. Kwa kweli Haji kuja Yanga kaongeza kitu kikubwa sana. Mimi nawashukuru sana watu ambao walifanya mpaka Haji kuja Yanga.
Lakini huo ukubwa pengine mnauona Yanga tu, lakini tunaona akiwa anashindanishwa na baadhi ya watu ambao hawahusiani kabisa na soka.
Sasa shida huko mimi sitaki kuzungumzia kwa sababu nisije kaambiwa nisiingie tena uwanjani bure. Huko mimi sitaki kuzungumzia. Mimi nazungumza kwa upande wangu kwamba Haji ni mtu mkubwa katika mpira wa nchi hii. Amefanya motivation kubwa katika timu ya taifa, motivation kubwa kwa klabu yake ya zamani ya Simba, motivation kubwa katika klabu sasa hivi ya Yanga ya kwake kabisa. Na ameshasema hawezi kurudi tena Simba, akirudi Simba kwa iko maiti. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Haji ana mchango mkubwa sana katika nchi hii, katika mpira huu. Lakini kama huwezi kuona kwa macho ya kawaida, basi utakuwa ni mpuuzi tu.
Nami nikushukuru, ila neno moja kwa wanayanga.
Mimi sasa hivi neno langu moja kwa wanayanga ni kwamba tutembee kifua mbele tu, tujidai. Na tunaushukuru sana uongozi mzima wa GSM ukiongozwa na Ghalib Said Mohamed na msaidizi wake Engineer Said Hersi. Yaani kwamba sasa hivi tuna raha tu. Maana unaweza kuja uwanjani na suti na kipensi, raha. Ni raha. Wewe mwenyewe ni mpira kama kuna raha. Mimi tena nasikia raha.
Wala shukrani.
Hamna noma mzee.